Naam, swali lingine linasema asalamu alaikum, nauliza hivi, kuna watu wanazini kusudi katika mwezi wa Rajabu na Shaabani na wanajua ni miezi ya kujilinda na Ramadhani, kujiandaa na Ramadhani. Je, wakifunga Ramadhani itakubaliwa? Maana nasikia kuwa ukizini siku 40 amali zako hazikubaliwi. Nini hukumu yake? Jawabu ni kwamba zina ni katika kabairi dhunubi, katika madhambi makubwa ambayo kwamba mtu kama hakutubia yanamweka katika moto milele, kama Qur'an ilivyoonyesha, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamah wa yakhludu fihi muhana. Madhambi matatu yametajwa hapa katika aya hii kwamba atakayelifanya lolote katika hayo basi atakaa katika moto milele huko akhera. Dhambi ya kwanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu, dhambi ya pili kuua nafsi bila haki, na dhambi ya tatu ni hiyo zina. Kwa hivyo zina kwa mujibu wa aya hii ni katika madhambi yenye kumweka mtu katika moto milele ikiwa hakutubia. Lakini hili swali lako ni swala halina, ni swala kidogo lina stajabisha kwamba kwa nini uwe husishie zina na mwezi wa Ramadhani au mwezi wa Rajabu na Shaabani kwamba ni miezi ya kujiandaa. Hapana, wakati wowote mtu anapofanya madhambi makubwa yoyote yale, aina yote, ikiwa ni zina, ikiwa ni mengine, basi madhambi makubwa hayo yanaporomoa matendo yake na kuwa hayakubaliki mpaka atakapotubia, kwa ushahidi wa aya ya Mwenyezi Mungu anaposema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika ni hivi hivi tu, hakuna vingine. Mwenyezi Mungu anapokelea nani? Wacha Mungu tu peke yao. Na haiwezekani kwamba mtu awe mzinifu, awe mchawi, awe mwizi, alafu unaambia huyu mcha Mungu. Kwa hivyo huyu matendo yake hayakubaliki. Na katika aya nyingine akasema tilka aljanna nurithu min ibadina man kana taqiya, pepo hiyo tunawaingiza waja wetu wale ambao kwamba ni wacha Mungu, na hakuna mtu ambaye kwamba ni mzinifu kanaambia ni mcha Mungu kama kafa bila kutubia. Kwa hivyo matendo yake hayakubaliki, hakuna haja ya siku 40. Kwa nini niseme siku 40? Matendo yake hayakubaliki mpaka atubie. Wa inni laghaffaru liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatada, mimi nitawasamehe nani? Mwingi wa kusamehe kwa wale ambao kwamba wametubia wakaamini wakatenda mema na wakaongoka. Kwa hivyo kauli sahihi na akida, itikadi sahihi ni kwamba Mwenyezi Mungu hapokelei matendo ya mtu yoyote ambaye kwamba anafanya madhambi makubwa mpaka atubie. Lakini sasa ikiwa huyu mtu hakuifanya zina yake mchana wa Ramadhani, kwa mfano alifanya huku Shabani au nini, halafu akaja akafunga Ramadhani, Ramadhani haikubaliki. Na hapa mara nyingi nimezungumza huko nyuma, lakini nakumbusha tena kwamba watu watofautishe baina al-qabul was-sihha, baina kitu kuwa kinakubalika kwa Mwenyezi Mungu na baina kitu kuwa ni sahihi. Mambo mawili tofauti. Kitu kinaweza kuwa ni sahihi kisikubalike, na kinaweza kuwa si sahihi kikakubalika. Namna gani? Nitakufahamisha, utafahamu, usifanye haraka. Mtu kasali na nguo ina najisi, lakini hajui, sala yake si sahihi, lakini itakubalika kwa sababu hajui. Mwenyezi Mungu atampokelea sala yake, hajui. Kwa maana ya kwamba siku atakapojua kwamba kumbe ile nguo ilikuwa najisi, basi sala yake irejee. Ndio maana yake kwamba sala haikuwa sahihi. Na mwingine kasali sala sahihi kabisa, kaelekea kibla, kati ya udhu, kavaa nguo inavyotakiwa, kasali sala kama mpaka mwisho, lakini akitoka kumaliza kusali anza kupiga pombe, anza kazini, huyu inakuwa sala, matendo yake yote hayakubaliki kwa ushahidi wa aya ile ambayo tumekusomea, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kwa maana kwamba nini maana yake hii? Maana ni kwamba huyu ambaye kwamba kakifanya kitu sahihi lakini hakijakubalika kwa sababu ya si mcha Mungu, siku atakapotubia huyu yeye halazimiki tena kuyarejea yale matendo yake kwa sababu kafanya sahihi. Mwenyezi Mungu atamsamehe dhambi zake na matendo yake yanakubalika, na sasa itakuwa matendo kafanya sahihi na amekubalika, imepatikana al-qabul was-siha. Na yule ambaye kwamba alikuwa mcha Mungu lakini kafanya kitu ambacho kwamba kimakosa alikuwa hajui, atakapokuja kujua huyu lazima kile kitu akirejee.
Umefahamiana? Ilikuwa ni kitu cha wajibu, lazima akirejee tena kukifanya ndio itakubalika. Sasa pale mwanzo ilikubalika kwa sababu alikuwa hajui, lakini leo kishajua, lazima arejee. Hilo tofauti. Kwa hiyo huyu ambaye kwamba hajatubia kutokana na madhambi yake haya ya kuzini, huyu halikadhalika itakuwa matendo yake hayakubaliki, lakini akija akitubia, ikiwa ile saumu kaifunga sawa sawa, kwa maana kwamba hakufanya zina wakati wa Ramadhani mchana, kaifunga sawa sawa, basi saumu yake itakubalika na Mwenyezi Mungu atapokelea toba yake insha Allah, ikiwa imekamilisha masharti yake. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.